Yesu makofi. Sema moyo wangu usitoke nje hapa, nimsikilize Bwana. Amen. Fungua nami kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3, kisha taruka tasoma mstari wa 5. Biblia inasema, tena ndugu zetu, twawaarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Hili lilikuwa sio kanisa moja, ni makanisa tofauti tofauti, lakini yaliyokuwa kwenye ule mji unaitwa Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na masikini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri na ukarimu wao. Hebu sema, uliwaongezea utajiri na ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Mstari wa 5. Tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, kwa mapenzi ya Mungu. Sema amen. Jambo la kwanza tunaloanza kujiuliza hapa, watu hao makanisa ya Makedonia, Biblia inasema walikuwa ni maskini sana na walitakiwa kutoa. Walipandishwaje viwango vyao kutoka umaskini, kutoka ufukara na kuwa watu matajiri? Tukijiuliza maswali ya namna hii, ndipo tutaielewa Biblia vizuri na Mungu kile anachotaka kutufundisha. Sema amen. Walipandishwaje viwango watu hao kutoka kwenye maskini, kutoka kwenye ufukara na kuwa watu matajiri? Kwa ufupi, kabla hajasoma, Biblia inasema walipimwa na Mungu nao wakafaulu. Walipimwa na nani? Nao wakafaulu, wakapandishwa madaraja yao. Ili kujua walipimwa na Mungu, unaweza ukaangalia hapo mistari ile ya chini, maana nawashuhudia kwamba mstari ule wa 3, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Umeona eh? Kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Walipimwaje? Maana si walikuwa maskini. Mstari wa 4, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia, kwa mapenzi ya nani? Watu ambao walikuwa ni maskini hapa, ambao mstari wa pili anasema maana walipokuwa wakijaribiwa. Kujaribiwa ni kupimwa. Watu wengi wanapata tafsiri kujaribiwa, wanaona ni kitu kigumu, ni kupimwa. Amen. Amen. Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wakipimwa kwa mapito mengi. Kwa hiyo hao watu walipimwa na Mungu, nao wakafaulu na wakapandishwa viwango. Hata wewe mwenyewe unajua, mtu akifaulu si anapandishwa kiwango. Hata kama ni darasa watoto wetu wanaposoma, akifaulu si anapandishwa kwenda la tatu, la kwenda la nne, la kwenda la tano, si ndio? Kifaulu darasa sasa unakwenda form 1. Kifaulu form 4 unaendelea na elimu ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hao watu walipokuwa wanapimwa na dhiki nyingi, walikubali kwanza kuzikabidhi roho zao, nafsi zao kwa Mungu, ili Mungu mwenyewe azitawale na kuziongoza. Mwambie mwenzako, hiyo ndio siri. Umaskini si shida. Kiwango cha maisha ulichonacho si shida. Shida ni nini? Shida ni pale uhusiano wako na Mungu unapokubali yeye akutawale. Ukikubali kujipeleka kwa Mungu akutawale, atakupima. Biblia upande mwingine inasema atakujaribu. Na lengo la Mungu anataka kuona kwenye moyo wako utakuwa tayari yeye aongoze au la. Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, sio dhiki kidogo, dhiki, si ndio? Mstari wa pili unasema hivi, wakijaribiwa kwa dhiki nyingi walifaulu. Walifaulu kwa sababu gani Sumbe? Kwa sababu mstari wa 5 ndio siri iliyopo. Mstari wa pili inaeleza walijaribiwa, maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi.
Umeona hapa? Wingi wa maskini ulikuwa mwingi. Biblia inaposema wingi wa maskini, hajasema wingi wa utajiri au maisha ya kati. Maana yake Biblia inasema wewe ni maskini, ni kweli ni maskini. Lakini siri yao hao watu maskini walifanya nini? Mstari wa 5 ndicho ambacho kimebeba siri. Mstari wa 5 anasema hivi: tena walitenda hivi si kama walivyotumaini tu, bali kwanza, hebu sema bali namba 1, walitoa nafsi zao kwa Bwana. Walikubali kwanza kuzikabidhi roho zao kwa Mungu. Amen. Hawa ni watu wameokoka. Elewa, ni makanisa ya Makedonia. Maana ya kanisa ni mtu aliyempokea Yesu. Ni sawa? Hapa haongelei kwamba bado hajampokea na hubiriwe Injili. Na hapa anaeleza kwa makanisa ya Makedonia. Tayari wako ndani ya mwili wa Kristo. Tayari wako ndani ya kanisa, wamejaa na Roho Mtakatifu. Lakini walikuwa na dhiki nyingi na umaskini. Pamoja na umaskini, Mungu anawaambia hapana, mtatoa ili mfanye kazi yangu. Anasema sisi tunafikiri ndio utatuletea, sisi tutatoa. Anasema mkitoa, atoae ndio anayebarikiwa. Siri mojawapo wa umaskini hawa walikubali kutoa kwanza. Biblia inasema kwanza. Ikisema kwanza si namba 1. Nasema kwanza walitoa nafsi zao kwa nani? Kwa Mungu. Kwa mwingine ni kama anasema wewe unatujua sisi tulivyo maskini, lakini Mungu na maskini wetu, roho zetu kwanza tunazileta kwako. Utaweza kuziongoza? Utaweza kuzimiliki? Kwa hiyo kama wewe ni Mungu unayemiliki roho za watu, maisha ya watu, iwe ni maskini, iwe ni mtu wa kiwango kipi, sisi tunakabidhi kwanza roho zetu wapi? Kwa Mika sura ya 6. Ngoja uone kitu cha msingi. Twende pole pole. Sema amina. Twende nini ndugu zangu? Kama kila mtu ametoka nyumbani kwake tukaja hapa, twende pole pole uone siri iliyopo. Biblia inasema tumefika. Nimkaribia Bwana na kitu gani? Si ndio? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu. Je, nimkaribia na sadaka za kuteketezwa? Maana yake hizi za ukombozi. Na ndama za umri wa mwaka mmoja. Nauliza tu maswali. Je, Bwana anapendezwa na elfu za kondoo waume au elfu za 10 za mito ya mafuta? Maana haya mafuta vitu vya thamani ndio vinavyomhonga Mungu. Je, ni mtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu na dhambi ya roho yangu? Haya yote anayoongea si yameandikwa, si ndio? Lakini hapa anauliza, mwanadamu. Sasa anajibu, mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Sasa angalia jibu anatoa leo mwenyewe, ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hapa sema na Mungu wenu, na Mungu wako kibinafsi, yourself. Sadaka ya kwanza. Makanisa ya Makedonia yalikuwa maskini sana, na Mungu anataka watoe, na yameandikwa. Lakini Mungu anapoweka msingi, haanzi kuambia nimetoka kwenye dhambi. Kwanza mtu aliyetoka kwenye dhambi alafu akifika kanisani anambia toa sadaka, Mungu akakubariki. Kwanza akili yake bado haijafunguliwa, bado ni changanya changanya, ina mchanganyo, haijafunguka. Unamwambia toa sadaka utabarikiwa, hakika ataibeba, hata kama ni ng'ombe atamleta. Lakini nakwambia Mungu ambariki kwa sababu kuna kanuni. Kanuni ya kwanza, Mungu hajaokoa aje aanze kutoa sadaka, maana akajua kwamba kumbe hapa kwenye ulokole ukileta vitu tu na wewe unajaziwa huru, ukileta tu sasa siku asipopajaziwa. Shida ya Mungu anajua hivyo vitakuwepo. Shida ya Mungu anataka kwanza roho ya mtu. Shida ya Mungu anataka huyu Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10. Maana swali linauliza hivi, unapojikabidhi roho yako kwa Mungu, Mungu anafanya nini ndani ya roho hiyo? Swali la pili, maana sema Mungu anachotaka ni roho yako, si ndio? Sasa swali la kuja, unapojikabidhi roho yako kwa Mungu, Mungu anataka afanye nini juu ya hiyo roho yako? Maana nimeokoka sasa, ni makanisa ya Makedonia, ni masikini yako hapo, na Mungu anataka watoe. Siku moja anasema hata kama walikuwa wanajaribiwa kwa dhiki nyingi na umasikini wao kuwa mwingi, lakini mstari wa 5 walitoa roho zao kwanza kwa Bwana. Sasa hiyo usipoangalia vizuri unaweza kusema hizi ndio kumpa Yesu maisha. Watu wengi wamefundisha namna hiyo, lakini elewa, anasema makanisa ya Makedonia. Anaposema makanisa ya Makedonia, tayari watu wameokoka wako ndani ya kanisa. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunaenda sawa? Lakini ndani yao wana uhitaji, umasikini unawafunga, lakini Yesu anasema beba msalaba nifuate. Unanielewa? Ndani yao umasikini unawafunga, ndani yao utasa unawafunga, ndani yao hata sadaka ya kumtolea Mungu hawana, na kama wanayo ni kwa nadra. Mungu anasema wakatoa roho zao kwanza kwa nani? Unanielewa? Na Mika amesema Mungu anachotaka ni mali. Anakuja kusema si kwamba hataki, si anasema toeni mtabarikiwa. Lakini anacholenga hapa haanzi na mali, anataka kwanza na roho yako kwanza. Unanielewa? Ndio maana anasema unyenyekee kwa Mungu wako. Swali la kuja, Mungu anataka roho zetu ili azifanyie nini? Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Haleluya. Unapojikabidhi roho yako kwa Mungu, Mungu anafanya nini ndani ya roho hiyo ama ndani ya roho yako? Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Huyu ni Sauli. Wakati Mungu anataka kumuinua awe mfalme juu ya Israeli, yule mfalme wa kwanza ambaye kibinadamu Israeli haikuwahi kuwa na mfalme. Mfalme wao alikuwa ni Yesu Kristo, ni Mungu wa majeshi, ndiye alikuwa mfalme wao. Lakini wakataka nao wawe na mfalme kama wanadamu wengine. Mungu anasema sawa, wacha niwachagulie. Akamchagulie Sauli mwana wa Kishi. Biblia inasema Kishi ambaye alikuwa na nguvu, ni mtu shujaa, mtoto wake akachaguliwa awe mfalme wa Israeli. Ilikuwa kuwaje ili Mungu aweze kuongoza moyo wa Sauli? Ndiposa Biblia inasema wakati anaongea sasa na Sauli na Samueli, Sauli anaongea na Samueli, maana kondoo za baba yake punda za baba yake zilipotea, wasomaji wa Biblia wanaelewa, na baadaye akazitafuta, hatimaye wakasema hii ni siku ya tatu hata hatujazipata, maana wameenda kwenye makabila ya Efraimu, makabila ya Benjamini, wakaenda huko na huko wakazikosa zile punda zilizopotea. Kumbe Mungu alikuwa amesababisha ili kwenda kumteua huyu mtu. Hatimaye ikafika mahali wakasema hivi hapa hakuna mwonaji. Zamani nabii alikuwa anaitwa mwonaji ambaye anaweza akaona vitu kutoka kwa Mungu kuelezea wanadamu. Kwa hiyo wakaenda kwa mwonaji ambaye anaitwa Samueli, na walipofika kwa Samueli wakapokelewa. Hatimaye sasa tunaona Mungu analeta lile kusudi lake ili kuja kumfanya Sauli mfalme. Anafanyaje ili awe mfalme, ama anafanya nini ndani ya roho ya mtu? Haleluya! Biblia inasema hivi, ule mstari wa 6, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 anasema, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Unaona? Hebu sema, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Kumbuka swali lilikuwa nasema, unapojikabidhi roho yako kwa Mungu, Mungu anaifanyia nini hiyo roho yako ama ndani ya hiyo roho? Mungu anachofanya, angalia, anamwambia Sauli, roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Kumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Sauli anaambiwa naye Roho Bwana atakujilia kwa nguvu, alafu utageuzwa.
Uwe mtu mwingine. Ni mtu lakini uwe mwingine. Unanielewa? Mungu anachotaka mioyo yetu ya kibinadamu, nguvu ya Mungu, lazima Mungu mwenyewe atengeneze yale mazingira, akugeuze uwe mtu mwingine kwa nguvu zake. Kama utageuzwa, toa sadaka yako, unaweza ukaifuata. Toa ng'ombe wako, huwezi kubarikiwa, kwa sababu utatoa kwa utashi wa kibinadamu. Mungu atusaidie. Utatoa chache. Angalia Sauli kibinadamu alijipeleka mwenyewe kwa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Samweli. Ni sawa? Alipojipeleka mwenyewe akitafuta shauri la punda wamepotea, inakuwaje? Kumbe Mungu mwenyewe alikuwa anampeleka kwa kusudi lake. Lakini baada ya kujipeleka kama matoleo mwenyewe kwa hiari yake, ndipo Mungu anaenda kugeuza moyo wake. Amen. Ni mwanadamu lakini anageuzwa nini? Moyo. Ndio maana soma kitabu cha Warumi sura ya 12. Soma kitabu cha Warumi sura ya 12. Kitabu cha Warumi sura ya 12. Kama umefika useme amen. Kitabu cha Warumi sura ya 12, soma mstari ule wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Hapa sema toeni miili yenu, maana yake alikuwa anaeleza jitoeni ninyi wenyewe kama sadaka kwa Mungu kwanza. Maisha yenu yakae kwa Mungu kwanza. Alafu kwa nini? Kwa sababu mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Unaona? Kugeuzwa kufanywa upya nia ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kama Sauli, Biblia inasema akakutana na nguvu ya Mungu ikamgeuza moyo, akawa mtu mwingine. Kwa lugha nyingine, unakuwa ni mwanadamu wa kawaida, lakini ni mtu wa roho. Ni mtu wa roho. Haleluya. Lengo la kujipeleka kwa Mungu ni Mungu aone sababu ya kukugeuza nia yako, moyo wako, roho yako, aweze kuitawala. Sema amina. Sema amina. Anayegeuza ni nani? Ndani ya roho yako. Uwe mtu wa roho anayemilikiwa na kuongozwa na Roho wa Mungu mwenyewe. Amen. Na katika kugeuzwa ndipo atakutana na kutikiswa ama kupigwa. Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 13 na 20 unasema hivi. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 6, kitabu cha Hesabu sura ya 6, sura ya 6 mstari wa 13 alafu taruka mstari wa 20. Hapa anaelezea juu ya mnadhiri ataletwa mlangoni pa hema ya kukutania. Mstari wa 20 anasema hivi, naye kuhani atavitikisa iwe sadaka ya kutikiswa mbele ya Bwana. Kitu hicho ni kitakatifu kwa Bwana, pamoja na kidari cha kutikiswa na paja la kuinuliwa. Kisha baadaye mnadhiri anaruhusa kunywa divai. Ngoja nitafsiri vizuri hapo, pengine unaweza usielewe. Bwana asifiwe. Na kuhani, tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo, si sawa? Anasema atavitikisa iwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Mungu ataachilia kwako kwa sababu umempenda na umeokoka, ili uje urithi sawasawa na Mungu anavyotaka baraka zake. Lazima kwanza roho yako ikubalike mbele za Mungu. Sasa unapokwenda mbele za Mungu, Mungu atakutikisa. Kukutikisa maanake atakupima, atakujaribu. Lengo faulu uwe mali ya kuhani, uwe mali ya Kristo. Haleluya. Kwa sababu wanaposema ukajaribiwa, wao wanaogopaga kweli, wanaona kama wanaenda kupondwa, wanaona kama ndio wanamalizwa. Mungu anatujua alivyotuumba. Jaribu haliwezi kuja linalopita ufahamu uwezo wako, atafanya na mlango wa kutokea. Tunaenda sawa?
Kwa hiyo Mungu anasema anakuja kukupima, kukujaribu. Wewe umempenda Yesu, Mungu anaambia umenipenda yeye. Kabla hujanihonga na vitu vyako, nataka wewe roho yako inihonge kwanza. Njoo kwangu mzima mzima. Unapokwenda kwa Mungu umempenda, kila saa anasema Baba, utaona ghafla anaingiza roho ya maombi. Ni ile jua ambayo kama Sauli, roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu, naye utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sasa unaposoma kirahisi unasema unageuzwa kuwa mtu mwingine, unaona ni kama fumba na kufungua hapo na hapo. Unaona kama vile kufanya hivi tayari umekuwa mtu mwingine. Ndio maana kibinadamu naweza kueleza hivi. Ghafla unapokuwa kanisani, kuna majira yanakuja, unaona nguvu za Mungu zimekufunika, roho ya maombi inakaa ndani yako. Na unapoomba unaona unatoa machozi. Unakuwa ni mtu wa huruma ndani. Unakuwa ni mtu ambaye wa kunyenyekea kuliko maelezo. Huko maanake mtu wa ndani anatafutwa. Roho wa Mungu anakuja na mafuta yake, anahakikisha nataka kugeuza ule moyo. Usiishi kwa visasi kama ulivyokuwa unaishi kwa visasi. Usiishi kwa umbea kama ulivyokuwa unaishi kwa umbea. Usisikie la fulani unanipeleka huko. Usisikie la fulani unapeleka huko. Roho anasema hii kazi yangu mimi najua. Mimi nashusha roho wangu ndani yako, alafu anakuponda ndani yako, unakuwa ni mtu wa kuomba. Unapokuwa unaomba nakwambia, na unasemaje? Baba nakuhitaji. Baba ni wewe pekee. Ninanyenyekea kwako. Maisha yangu nimeyatoa. Sengine kama ni kweli mwanangu, sengine anakupa kuni zako mbili. Unaona umetoka porini, umebeba kuni mbili. Na alafu kilio anasema sasa sielewi maana yake. Unasikia sauti ndogo na kusimamia kama maombi siku mbili. Maana kubeba kuni ni kwenda kujidhabihu. Wana wa Ibrahim, alipokuwa Ibrahim amebeba mtoto wake, ana mtoto wake amempa na kuni, anamwambia baba kuni hizi hapa na moto huu hapa. Lakini sasa mwanakondoo yuko hapa, sema Bwana atajitwalia. Maana yake alikuwa anamwambia Bwana atajitwalia, ni wewe mwenyewe ndio dhabihu unaenda kukuchinja. Hata unapoona amebeba kuni, maana yake Mungu ni ishara, ni sauti ya ishara ya kukuambia mwanangu, kaa siku mbili maombi, kwa sababu si umenipenda, kaa siku mbili. Wewe unasema Bwana amenipa kukaa siku mbili kwenye maombi. Wewe unafikiri nani anashughulikiwa? Ukae ili Mungu aondoe vitu vingine ndani ya kusoka. Ukae ili aondoe connection nyingine ya maadui. Ni kwa faida yako. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Twende hapo uone. Maana sasa hivi anaitafuta roho yako ili baadaye ije kuwa sadaka ya ajabu. Umefika? Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 anasema, na Mungu wa neema yote aliyowaita katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Umeona, hili ni kanisa la Makedonia, ni kanisa ambalo tayari wewe na mimi tumeitwa, si ndio? Narudia, na Mungu wa neema yote aliyowaita katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Umeona hapo? Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye sasa na hata milele. Saa hiyo unajua kinachofanyika nini? Unaona Roho wa Mungu anakuja ndani yako, umejaa nguvu za maombi. Saa watu wanalala, roho yako inataka kulala, wanakwenda kulala kanisani ama huko sebuleni. Saa ingine Mungu anakusukuma funga na kuomba. Unakaa hapo unafunga na kuomba, unalia. Ukilia unaona maono. Maana yake Mungu anakuambia nini? Na kuandaa na achia vidhiki hivyo vyepesi, lengo ni upate moyo wako. Anasema mkisha kujaribiwa kidogo. Sasa Mungu mwenyewe anasema kujaribiwa kidogo, kibinadamu unafanyaje? Si ni dhiki kweli kweli? Mkisha kujaribiwa kidogo, anasema saa hiyo analia baba, baba, baba. Ukilia kufanya hivi, machozi yanatoka yale yanakaga kama gogoro. Yanatoka twa, yale mazito. Unajua machozi mazito yanatoka kama ligololi. Hayaji kwa ustaarabu, yanatoka pa. Utabii mtone la mvua pa. Lakini likipita hapa unalisikia la moto. Umesikia chozi la moto wewe? Maana yake huyo mtu wa ndani anateketezwa. Mungu anakuambia na kutengeneza. Anakuteketeza katika ulimwengu wa roho ili uachane na laana iliyokuwa inakufuata ya kwenu, ili uachane na magonjwa ambayo yalikuwa ni haki kwenu, ili uachane na hicho kitovu ambacho walinenea waganga huko kwenu, ili uachane na hiyo nguvu ambayo ilikuwa imekushika na kusema bila sisi hakuna linalofanyika. Moyo wako unapondwa pondwa, alafu Mungu anakufanya kuwa mtu mwingine. Ukija kuinuka hapo mahali ulipo, haleluya. Mungu Ili nzi akipita sasa huko anapigwa shoti. Ili baadaye hata ukitoa sadaka, hakika hata kama watu wanakataa nasema hii nimempa Bwana, mara una hakika ni sadaka yako, maana unataka bidhaa kutoka ndani. Unaona mpa watu wasema hela zote hizi, huyu naye anajifanya, huyu naye anajipendekeza. Huangalii wanadamu. Oh, wewe ni mwanadamu kibinadamu, lakini ni mtu wa rohoni ndani yako. Roho wa Bwana anakuongoza ndani. Unapotoa, Bwana anasema sasa, ukitoa nitakuzidishia mwanangu, njia zako zinafunguka, kwa sababu haijaanza na sadaka, ilianza na sadaka ya moyo wako ambayo umetoa ndani ya moyo wako, alafu Mungu akairidhia, alafu yeye akaweka makao ndani yako. Haleluya! Na mimi napenda nikikuta mtu analia, anapita kwenye kitu, lakini ili ujue ni roho wa Mungu, unaona huyo mtu amejinyenyekesha. Ukijua ni pito la shetani, hatulii. Ni rahisi tu kujua. Anapita kwenye pito lakini hatulii, anatafuta msaada kwa wanadamu. Hapa nitolee nabii. Anasema Bwana, haya. Ngoja nijaribu na hapa. Anasema, hapa. Ndio kusema inaitwa huku. Naenda unakaa. Unasikiliza haijaingia, leo iko huku. Mungu anasema itakupata. Mungu anasema ama zako ama zangu, nenda. Itafika mahali utashika chochote. Alafu sauti inakuja ya upole ndani yako. Ya upole. Nasema ni jambo la ajabu mtu kuanguka mikononi mwa Mungu. Ukiinuka roho yako inapepea namna hii. Hata kama watu wanakoroma usingizi, nasema Mungu, nimekukosea wapi Baba? Nimekukosea wapi Baba? Baba nimekukosea. Unatetemeka, ni baridi lakini wanatoka jasho. Nimekukosea, Mungu anasema nimetuni tu, na upate moyo wako. Baba, nimefanya, unaahirisha shughuli zote, unaenda kukaa hewani Mungu. Unatulia, unanyamaza kimya, unalia Mungu. Mungu anasema na Roho Mtakatifu na neno lake anasema imekuja hiyo ndege. Sasa anza kutengeneza mazingira. Anatiwa. Anatiwa, anaweka, anaweka, anaweka. Baada ya muda unaponyenyekea, kumbe roho yako inatengenezwa. Kwa sababu Mungu halali. Mungu atakula kupitia watumishi wake baada ya wewe kuwa sadaka inayofaa. Ndio maana watu wengi wanapeleka sadaka wanazoambiwa, lakini matokeo yake hawaoni matokeo. Shida si sadaka, shida wewe mwenyewe bado hujakombolewa sadaka. Haleluya. Unanielewa? Bwana asifiwe. Ndiyo. Ndiyo. Ndio maana Samuel alipogeuzwa kuwa mtu mwingine, angalia chini yake, ndipo Mungu akamruhusu atoe sadaka. Soma Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari kuanzia wa 7 na wa 8 kwenda hapo. Unakuta baada ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine wa rohoni, ndipo hata sadaka anaambiwa na nabii. Maana nabii alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo kinywa cha nabii, Mungu alikuwa anasema kupitia kinywa cha nabii kwamba nenda ukatoe na sadaka. Maana sasa zinapata na kibali. Umenielewa? Umenielewa? Maana wanaokaa na usingizi ndio wanapata. Wasiotulia moyo wao. Haya. Samuel sura ya 10 anzia ule mstari wa 7. Sasa hapa amegeuzwa kuwa mtu mwingine, si ndio? Sasa mstari wa 7 anasema ishara hizo, anasema basi hizo ishara hizi zitakapotukia, fanya unaona uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe. Nao utateremka mbele ya Mungu, mbele yangu mpaka Gilgal. Nami angalia, nitakuteremkia huku ili kutoa sadaka ya kuteketezwa, ili kutoa nini? Na ya kuchinja sadaka ya amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujilia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Huyu mtu ni wa rohoni, haendi sasa kwa akili yake, anaenda kwa kuangalia Roho wa Mungu anaongoza nini. Unanielewa? Unanielewa? Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu sura ya 12 Inaeleza usitoe sadaka zako kila mahali unapopaona. Watu wanasoma hilo andiko linawachanganya. Si kila mahali Musa Mungu atakupa ruhusa utoe sadaka. Ina maana hivi, ukishageuzwa kuwa mtu mwingine, roho yako ikamilikiwa na Mungu, ukitoa kwa uongozi wa Mungu anakurejeshea. Unanielewa? Sasa hivi usipotoa kwa uongozi wa Mungu, kila mahali pana namna yake. Unaweza kwenda kutoa mahali ambapo Mungu hakutaka utoe, maadui wakataka uchumi wako. Ghafla vitu vinaharibika. Miaka ya nyuma tulitoa sadaka ya fungu la 10 kuku wengi. Mke wangu akifuga kuku unapenda kuku wakawa wengi, watu wakija wanashangaa, wengine wanampangia huku, wengine huku, wengi. Wengine wanasema ana mkono wa kuku. Mimi naambia una mkono wa Mungu, bwana, sio wa kuku. Sasa tukaambiwa, tukafundishwa, maana ilikuwa hatujui, toeni fungu la 10 na malimbuko na shukrani. Siku hiyo tulikamata kuku karibu 12 za fungu la 10 na za shukrani na za malimbuko, tukachanganya kwa uaminifu. Tulipozipeleka, baada ya siku 3 kuku zote zikashikwa kideri. Soko la Kariakoo ni siku la Alhamisi, tunangoja kesho kutwa tupeleke sokoni tukaziuze hizi ambazo bado hazijashikwa kideri. Siku inayoamkia asubuhi wote wana kideri, zikaisha zote, tukafunga na kuomba, maana mioyo yetu tunamtegemea Mungu na tunaishi chumba kimoja. Uzuri wa Mungu haangalii una chumba kikubwa, una chumba kimoja, anasema niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Ndio ajabu ya huyu jamaa hapo juu. Mungu ni wa ajabu. Ndio maana mtu mmoja akaimba, Mungu wa ajabu, ajabu, oh Mungu wa ajabu, ajabu, Mungu wa ajabu, ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wa ajabu, Mungu wa ajabu. Wa ajabu kwa sababu sisi tunakaa mbavu ya mbwa chumba kimoja. Tumepata zile pazia zile zinaza mtumba. Mungu awasaidie wale ambao walikusoma zamani hizo, unatusaidia sana. Kwa hiyo ni kata chumba hapo kwa kitanda, hapo ndio chumba. Sasa kuku zimeisha na kideri. Ili tumwambie Bwana, tukafunga kwa dharura na mke wangu. Tukiomba tunakutanishaga na nini migongo hivi. Naangalia hivi na yeye anaangalia hivi. Ili tusisikizane maombi tutavurugana. Raka bara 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 bara. Mama naye yuko anasema na mimi ya ndani raka bara bara bara. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Tunaomba. Tunamwambia Mungu tumetoa. Mbona zimekufa na kideri? Tumekuja kwako. Mbona zimekufa na kideri? Kwa nini una ujasiri Sumbe wa kwenda mbele za Mungu? Tumegeuzwa ndani ya roho zetu. Roho wa Mungu yuko, tunaamini tunapoomba anasikia.
Amen.
Unanielewa? Akija nabii kuthibitisha, anathibitisha kitu kilicho ndani yako.
Amen.
Si mzembe kwa sababu namngojea nabii, na kuwa na nguvu ya kung'ang'ana ili Mungu aje athibitishe juu ya nabii. Hiyo ndio tofauti watu hawajaelewa. Unanielewa?
Amen.
Tukaomba. Kesho yake tukafunga tena kuomba. Ndipo Bwana akasema nasi. Akasema kilichounganishwa kwa roho ni roho, kilichounganishwa kwa mwili ni mwili. Akasema matendo ya mwili nayo ni dhahiri ni haya: ugomvi, chuki, faraka. Alipofika kwenye faraka akanyamaza. Akaniambia madhabahu uliyopeleka ina faraka. Ndio maana muunganiko ulipopeleka ilikuwa umekubali zije baraka, kaja faraka kubwa kama hizo. Umeelewa?
Amen.
Badala zije baraka zikaja faraka. Kwa nini? Madhabahu inatoa hatima ya watu.
Amina.
Kama madhabahu ina matatizo, watu watakuwa na matatizo.
Amen.
Kama madhabahu ina baraka, watu lazima wawe na baraka.
Amen.
Ndio maana nataka nikwambie, ukiona madhabahu ni sahihi, ng'ang'ana kila siku.
Umepanda kiwango na wewe utapanda kiwango. Madhabahu ikikosa kiwango, hata kama ni ikikosa kiwango, usitegemee wewe uende na kiwango. Unanielewa? Sana sana labda michango tu ipite mumwezeshe, lakini madhabahu ikiwa na kiwango, watu watakwenda kwa kiwango. Madhabahu ikiwa inalindwa, hakikisha unalindwa. Ndio maana kuna siku moja mtumishi mmoja wapo kwetu hapa, nafikiri Pastor Lee, ananipigia simu, ananiambia, ananiandikia message, nilikuwa nafikiri kwa juzi, nilikuwa Mwanza juzi, juzi nilikuwa Mwanza. Tulienda Mwanza juzi kwa ajili ya mambo ambayo Mungu aliniagiza huko. Sasa nikiwa njiani nasaidiwa kuendesha na mtu mmoja ambaye ni muombe. Napata message kutoka kwa mchungaji. Anaambia fulani ambaye alianza kuja kanisani hapa amepata ajali ya pikipiki, ameumia na sasa yuko hospitali, tumuombee. Nikauliza swali roho yangu, kaambia kwa nini umeruhusu haya? Na watu wako wanapata ajali unawalinda, kwa nini huyu akapata ajali karibu afe? Bwana akaniambia, kwani amekuwa mshirika? Hajawa mshirika, mbingu haijathibitisha yuko wapi, kwa sababu haiko wapi, madhabahu ya nguvu inayotoka hapa haiwezi kumlinda. Sipo. Sasa ananifundisha niko njia, lazima nimuulize. Mimi ndio nitakayetoa hesabu mbele za Mungu kwa watu ambao wamekuwa washirika. Ndio maana kwa mshirika ukikosea, Mungu ananiambia straight na ninakunyokea hata kama tumekunywa uji na wewe, unakuta saa hiyo nakwambia kama vile hatujawahi kuonana. Labda kwa sababu sitaki nikosee na wewe hutaki ukosee. Mkipendezana mtaangamizana. Nikatumia tu hekima nikamwandikia, nikamwambia ukipata nafasi nenda ukamsalimie. Pepo la kwa nyamaza. Madhabahu ni kitu tofauti. Ndio maana nyumba zetu tunajenga vizuri, Mungu anakujalia. Jenga vizuri, Mungu akikujalia, jenga vizuri alafu watu wawe ushuhuda. Ukipata neema, jenga vizuri alafu mashetani waelewe. Acha hofu. Acha hofu. Mungu ni roho. Atathibitishwa na nani duniani? Ni wewe. Ni wewe. Sijui kama unanielewa. Tatizo kaambiwa muunganiko ulipokosea. Nikamwambia Mungu sasa, akasema basi. Si wameshakufa. Sasa unafanya omba rehema, jitenge na hiyo madhabahu. Nikajitenga nako kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa? Nikajitenga kwa ulimwengu wa roho, kwa uongozi wa nani? Mungu. Mkutano wa kimwili, salama salama. Vijana salimia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki na nikwisha ni kimwili. Kiroho tumejitenga. Toka hapo Mungu akaanza polepole tena ufugaji moja. Wasifikiri atakuja tena kufugana. Ulizembea, anza tena huko chini. Biblia inasema angalia ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukatubia huko, hasara ni yenu, anza huko. Sasa baba, kaa mbinguni usije huko. Utafanyaje? Siku nyingine unafikiri utakosea. Siku nyingine unafikiri nitanyosha sadaka yangu mahali ambapo sijaambiwa. Kama watu hawajajua pia mitego ya Afrika. Kwenye hizi sadaka hizi zinaweza zikakuinua, hizi zinaweza zikakukamata. Na watu wakatumia nafsi yako kutajirika, wewe ukabaki domo. Hizi sadaka unapompa mtu hivi ni kama umempa mkono wa shirika. Maana yake nilicho nacho pokea. Kama ni kitu kutoka kwa Mungu, hakika laana itakuja. Kama ni kitu kutoka kwa hata kimejificha, ni mbegu itaota tu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tujifunza sadaka. Hebu sema sadaka. Umeshaelewa kidogo kwamba sadaka ya kwanza Mungu anataka ni nani? Moyo. Ndipo vitu vya mwili vinapokuja kupata thamani. Ndipo hata ukitoa shilingi 200 kwa uongozi wa Mungu ina thamani.
Ndipo ukitoa hata shilingi ile senti 5 kama yule mwanamke mjane, mbele za Mungu ina thamani, maana imeruhusiwa, ni sauti ya Mungu ndani ya roho yako imekuruhusu. Haleluya. Ndio maana nafika mahali hata kama huna sadaka, saa hiyo watu wanakuja kanisani, alafu nasikia si ajabu Mungu akikwambia wewe una sadaka, lakini funga kwa ajili ya sadaka. Unakuja kanisani watu umuinue Bwana, haleluya, imba ame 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 ame. Watu wanafurahi, wanafurahi. Saa ya sadaka Mungu alishakwambia wewe funga. Hujanywa chai asubuhi masaa 12 umefunga, ni sadaka hiyo. Wanaotoa sadaka maelfu, mamia, malaki, na yeye Mungu anakuimbia, na wewe anapokuangalia umefunga, anaambia hii naye ni sadaka yangu, nimepokea. Oh, nimeipokea, nimeipokea. Haleluya. Haleluya. Mungu asipotutengeneza ndani kwanza, nikwambie, utakuwa kama yule tajiri. Unakumbuka yule tajiri ambaye alikuwa ni kijana, alikutana na Yesu, anamwambia unazijua amri? Akasema tangu utoto nimezaliwa nazo. Sina unajua maana tumelelewa huko tangu utoto tunawe maana uko likipa maana ni si huko tumepita. Naye ni nzuri. Maana ni maadili yanayoleta hofu ya nani? Na Yesu naye alikutana na mtu akamwambia, nimezishika tangu utoto. Amen. Kama nimezishika, akazitaja hapo kumuonyesha Yesu kwamba uko sawa. Kwa hiyo niko sawa. La mwisho akamwambia sasa, ili ajue yeye anaangalia sadaka za mwili, Mungu anaangalia za roho. Aliuona moyo wake. Akamwambia sasa, nenda ukauze ulivyo navyo, kisha uje unifuate. Maana alikuwa anajua hajamfuata. Hata kama akamwambia, hata kama amefundishwa kanisani, hata kama ameokoka, hajaubeba msalaba wake, roho yake imilikiwa na Mungu, ageuze kuwa mtu mwingine, ilikuwa bado. Kaambia nenda ukauze ulivyo navyo, mpe masikini, alafu kisha unifuate. Msomaji wa Biblia anaelewa alichojibu? Si unaelewa? Akasema hii ni ngumu. Akaondoka polepole bila kuaga. Akamwambia mafundisho haya siyafanyii kazi. Nilikotafuta nilianza chini sana, nilikuwa nauza mayai. Leo uniambie niuze vyote. Kumbe angekubali kutii saa ya kutoa, Mungu angemwambia kitu kidogo, maana alikubali kutii. Lengo Mungu aanze kupata nafasi kwenye moyo wake. Mungu hawezi kutufilisi. Haleluya. Ndio maana watu wengi wanakosa amani kwa sababu hawajafundishwa msingi huu wa kwanza wa roho zao kama matoleo, kama sadaka. Wakisikia tu tunachangia kitu fulani, mioyo yao inaanza kuguna. Wameanza tena. Kwa sababu ndani yako hujakombolewa. Ungekuwa umekombolewa, ungeinama ndani yako kumwambia Roho wa Mungu, huku Baba umeruhusu jambo hili na mimi nifanyeje? Unapata amani kirahisi. Sema amen kwa Mungu. Ngoja tusogee kidogo. Sogee kidogo na swali. Uko tayari? Naomba nisogee kidogo. Ndio maana kama nilivyosema matoleo ya kwanza ni mtu na Mungu, si ndio? Na Mungu anambadilisha yule mtu kutoka ndani na kuwa mtu huyu anakuwa sadaka. Huyo ni sadaka. Amen. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5, naomba hapo usisome. Sura ya 5 mstari wa 9 hadi mpaka wa 10 inaeleza hivi. Anasema Yesu Kristo alimwaga damu yake. Alipomwaga damu yake akamnunulia Mungu kila jamaa na lugha na mataifa na kuwafanya kuwa, mstari wa 10 anasema, na kuwafanya kuwa makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Ni sawa? Kumbe Mungu tunaponunuliwa kama kanisa, Mungu anataka atufanye kuwa. Akikutengeneza ndani, swala la kutoa linakuwa rahisi kwa sababu yeye anatuni ndani, anakufanya kuwa mtoaji, anaweza kukufanya kuwa mtumishi. Sikiliza, watu wanaodhania utumishi wakati Mungu hajakutengeneza ndani wanaharibu kanisa. Maana nani atamuongoza kutoka ndani? Unanielewa? Wakiona watu kama hawa anajiprivacy, nani ana kanisa kubwa kama mimi bwana? Ni kwa sababu tunakesha na kuomba na mke wangu usiku na mchana. Yes.
Huyo mtu hajatengenezwa, hajageuzwa, utu wake uondoke uje utu wa Mungu ndani. Unanielewa? Hajageuzwa. Yeye anaangalia katika mwili, haangalii katika roho kusudi Mungu. Mungu atusaidie. Haleluya. Ndio maana hata Kornelio alitoa sadaka zake zikapata kibali. Mungu asema kibali sio sadaka, kibali ni roho yako. Akasema tuma mtu Yafa kwa Simon mtengeneza ngozi, anakaa pale. Kuna mtu yuko hapa anaitwa Petro, mwambie aje hapa, atakwambia yapasayo. Kwa nini Mungu mwenyewe asijifunue na amweleze kila kitu? Akamtaka madhabahu iliyo sahihi. Alipokuja ilikuwa nguvu ya Mungu ije juu ya Kornelio, augeuze moyo awe mtu mwingine, asije akajiproud akasema ni mimi ndio nawapaka mtaa wote sadaka. Alafu naye anapokea utukufu asema baba, wakimwona na utajiri wetu. Oh. Mungu akaja ukageuza ule moyo. Mungu anapoangalia wale anaowapa, Kornelio akiangalia wale anaowapa, anamuona Mungu ndio anawapa kupitia yeye. Anawapa kupitia yeye. Mungu atakufikisha, akutumie unapofanya jambo lolote, unamuona Mungu anakutumia wewe kuwapa wao. Anakutumia wewe kwa ajili ya utukufu wake. Na Mungu anapopata utukufu, kiwango chako kinainuliwa kwenda juu. Maisha yako yanainuliwa kwenda juu. Umri wako uliokuwa umeshuka chini, Mungu anakuongezea miaka ya kuishi. Kwa sababu kuna namna umetengenezwa ndani, unaelewa kitu Mungu anachokifanya juu yako. Mungu atusaidie kanisa. Ngoja niulize swali hili tufike karibu na mwisho. Swali hili niulize. Je, unaweza kumpendeza Mungu kwa matoleo yako? Kama fedha, mali. Warumi sura ya 8. Warumi 8 mstari wa 7 na 8 anasema hivi. Nafika nisome. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza nani? Kwa hiyo kama huwezi kumpendeza Mungu, hata kama una mali ukimpa Mungu hapendi. Kwa sababu yani ni kama anakuibia. Unatoa mali lakini ndani ya roho yako huna uhusiano yeye na yeye Mungu. Kesho na kesho kutwa Mungu atatukana kupitia wewe. Kwa sababu ndani yako hujatengenezwa. Unapotoa mali kesho na kesho kutwa kama hujatendewa kile ambacho ulikuwa unataka, Mungu utakuja kumtukana Mungu. Unanielewa kile sasa? Au unaona wanadamu wanageuka? Na mtu mmoja alipeleka miwa kanisani sadaka miaka ya nyuma, mtumishi mmoja alikuwa anatushuhudia. Alileta sadaka ya miwa. Yeye ni mkulima mzuri, sasa amepata miwa mzuri mikubwa, akaleta sadaka. Na ni jambo zuri. Ikaombewa hapo na watumishi wa Mungu. Saa ya ibada inatawanyika, anamfuata mchungaji na viongozi wengine, anambia Bwana asifiwe. Amen. Ni mtu mzima. Anasema mimi ndio na familia tulileta hii miwa. Sema oh, kumbe ndio ubarikiwe baba, tumeshaiombea ubarikiwe. Sema ndio, lakini nataka mgawie huyo na fulani, mgawie na fulani. Na fulani ameshaondoka. Mwite na fulani aje agawie miwa. Hajageuzwa kuwa mtu mwingine ndani ya roho yake. Mtu huyo ni tatizo. Lakini kumbuka ameokoka. Hajageuzwa kuwa mtu. Wangapi wananielewa? Simon Petro wakati wanahubiri Injili wanafuata Filipo mahali mwinjilisti Filipo ameenda kuvuna roho za watu nyingi huko Samaria. Pia huko Samaria wakakutana Simon Petro akakutana na roho ambayo ilikuwa ndani ya nani? Yule anaitwa na Simon naye. Si ndio? Simon yule mchawi, si ndio? Naye akaokoka. Akawa kanisani. Ikafika saa wanaombewa vipawa vya Roho Mtakatifu. Alipoona watu wanawekewa mkono kule, wanawekewa mkono raka mandurugusa barabara, akaona hii ndio yenyewe. Lakini ameokoka. Akaenda kwa Watumishi polepole kwa hekima. Kaambia si mimi naomba nina hela hapa. Niwagawie, nipeni hii. Hii ukiweka tu mkono hivi. Yaani ukiweka mkono watu wanajaa. Nipeni. Mungu akamkemea kupitia kinywa cha nani? Cha Petro. Akasema pesa yako naipotelee mbali. Wafikiri karama ya Mungu yanunuliwa kwa fedha? Sikiliza, alikuwa ni mshirika, yuko kanisani, ameokoka, amesamehewa dhambi, lakini ndani yake moyo wake haujageuzwa uwe mtu mwingine. Sema amina kama unanielewa. Sasa vivyo hivyo, huwezi kumpendeza Mungu kwa sadaka yako kama hujabadilishwa kwanza toka ndani ya roho yako. Uwe sadaka ama uwe toleo la Mungu. Kwanza jitoe kwanza wewe sadaka kwa Mungu. Mengine ya kutoa, mengine ya matoleo, mengine ya amani, mengine ya mashamba yatajiseti yenyewe. Ndio maana unaweza ukajifunza vitu vingi sana. Unakumbuka hata kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, unamkumbuka yule mtu wakati wa ibada wanaleta sadaka kwa Mungu. Bwana mmoja ameuza shamba na mke wake wakazuia sehemu ya thamani ya shamba lake. Unakumbuka hiyo? Wewe unafikiri nini? Shida hawajaokolewa. Shida ndani yao hawajageuzwa wawe mtu mwingine. Wanatamani kumpa Mungu kile ambacho Mungu amesema nao, lakini anasema yote nagawa kidogo. Hata watoto hawajaenda shule. Hata kama sauti ya Mungu inaniambia, yaani yote ilikuwa kipimo chake, akashindwa kufaulu. Makanisa ya Makedonia yalipimwa yakafaulu. Nataka nikwambie Mungu atakupima na utafaulu, na ukifaulu unasonga mbele katika jina la Yesu. Ukifaulu unakuwa na uhakika ndani. Haijalishi unapita wapi, unakuwa na uhakika ndani. Unajua siku yako inakuja tu. Haijalishi unapigwa na jua saa hizi, lakini nakwambia siku yako inakuja. Maana una uhakika ndani, umegeuzwa, umekuwa mtu mwingine. Hauendi kwa kuiga, unaenda kwa sababu ndani yako umekuwa mtu wa roho. Watakuzunguka kwa njia saba, watatawanyika wote, kwa sababu umekuwa mtu wa roho. Sema amina kama unanielewa. Amen. Sema amina kama unanielewa. Swali, watu watakuonaje wakati umefikia hapo? Watu wanaweza wakakuonaje? Watu watakuona katika mwili, wewe ni mwenzao, lakini ni mtu wa roho unaoongozwa na Mungu. Wapi? Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11 na 16, Biblia inasema hivi. Mstari wa 11 na 16 inasema hivi. Mstari wa 11. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu Kristo anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anaihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Ni sawa? Mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Sema amina. Watu watakuona kama mwanadamu wenzao, lakini watashangaa jinsi Mungu anavyokuongoza ndani yako. Wakijaribu kuiga haviigiki, kwa sababu ulikubali kula gharama ukafanywa mtu wa roho. Nataka nikwambie ndugu zangu, watu wanaona wana magonjwa, wana shida, ni sawa kuombewa utaombewa, lakini nataka nikwambie, ukishika hii kitu namba moja hii, uwe mtu wa kujipeleka mwenyewe Mungu, Mungu akakuridhia akakugeuza utu wako wa ndani. Sikiliza, hutajua saa magonjwa yameondoka, hutajua utasa umeondoka saa ngapi, hutajua yale mateso yameondoka saa ngapi. Utaona tu mito kama iliyozuiliwa inafunguliwa, na ile chemchemi lazima zikujilie, lazima zikujilie, lazima zikujilie. Unashangaa yameondokaje? Umeelewa kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, umeenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia hili tatizo sikuponye. Kama hujasikia hiyo sauti, nataka nikwambie, geuka uwe mtu mwingine. Geuka Mungu akufanye ukawe chombo kingine. Ni sadaka yako kwa Mungu. Baadaye hata akikuongoza katika mwili ni rahisi. Nilikwambia kipindi hicho niliposimama hapo, Bwana alituongoza kwa njia ya ajabu sana. Saa ya kujaribiwa watu wanaogopa majaribu. Sikiliza, ukisikia jaribu unaogopa. Jaribu ni kipimo. Mungu atakuja na kipimo. Utakuwa ni mtu yule yule Bwana. Usiogope, ni kipimo. Atakwambia yapasayo wewe ushindwe ama ushinde. Bwana wakati alikuwa anakuja, watu wamekosa sadaka. Siku moja aliniongoza kama alivyosema. Akasema wewe Nitajengea kanisa kubwa la maelfu wakati wangu utakapofika. Sasa mke wangu yuko hapo, tunaelewana kweli. Wewe ukitaka kuelewana na mke wako mpate matatizo. Ukishafanikiwa kila mtu ana ustaarabu, lakini kaa kwenye shida, watu wanakuingia huko na huko, mnatembea kama mapacha. Tunaenda kuvunja kuni huko magawani, tuko wawili, tunachuma na mnafu namsaidia. Wewe hujapita. Wengine hawajui. Ndio maana Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako mahali alikokutoa. Huwezi kusahau, huwezi kuwa na kiburi. Hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana, anakupeleka hatua kwa hatua. Haleluya! Na siku zote ukiona watu wamefanikiwa, wapende, waombee mema. Ukitaka na wewe uje uende zaidi yao. Lakini kama unajisikia nyodo, nyodo nini? Kama unajisikia vibaya, Kiswahili chenyewe hivi jamani, msamehe. Ukiona watu wanafanikiwa kwa jambo lolote, wakajisikia huku majani ya chai ambayo hayajachujwa, ujue na matatizo. Ukimtakia mtu mema, Mungu anaanza kutengeneza msingi wako. Ukiona familia inakaa vizuri, ukaitamani ukawaombea kwa Mungu, unatengeneza mazingira yako. Ukiwa unafanya kazi kwa mtu, unafanya kwa uaminifu, Mungu atakuja kukupa wafanyakazi kwenye mji wako. Sema amina kama unanielewa. Ile Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, si tumesoma? Anasema akisha kuachia dhiki kidogo, yeye atawatengeneza. Sasa saa ya kutengenezwa lakini unacheka. Saa ya kutengenezwa huyu mwanaume hapa, mtumishi wa Mungu huyu pastor, Mungu akubariki pastor. Maana najua unakwenda kiwango kingine cha ajabu. Wewe ulikuwa njiani watu watakutamani, utakuwa na kibali cha ajabu. Unajua moja, Mungu anawekaga kibali. Ukishapewa kibali, hata ukiongea watu wanatamani wakusogelee, ukaekae nao. Unapoongea na kuwa na majibu ya watu, ndicho ambacho naona ndani yako Mungu anaenda kukufanyia kwa shida. Sikiliza, wakati anafukuzwa pale madhabahuni, ni sadaka ya Mungu. Saa hiyo alikuwa na ujumbe wa neno Mungu, na wale kondoo waliowekewa hapo alikuwa na ujumbe kutoka kwa Mungu, halafu ana ufunuo wa Mungu. Alafu saa hiyo wakuu wa dini ndio wanakuja. Mungu anasema nimeruhusu, nimeruhusu, alafu anaanza kumpiga pa pa toka kwa kumdhalilisha. Washirika wakae kumdhalilisha, wakuu wanakuja kumdhalilisha. Ilikuwa ni kipimo ili kwamba maono Mungu aliyoweka tangu zamani yaje yakatokea, lazima utatikiswe iwe ni sadaka kwa kuhani. Sasa amevumilia. Juzi anakuja nasikia tangazo la Mungu. Mimi sifanya, sijawahi kumuona maskini. Hata leo amekuja hapa anajitambulisha ni mchungaji, sijawahi kumuona kwenye tumeonanaga na wewe.
Hapana, sijawahi kuona.
Hata leo amekuja hapo nimpongeza.
Nimekupigia.
Unanielewa? Kama singetoa shuhuda nisingejua kwamba mtumishi wa Mungu yuko hapa. Lakini nataka nikwambie unakwenda kwa chombo cha ajabu. Maana fedha zitakapokuja zitaongozwa na Mungu. Mali zitakapokuja, manyumba yatakapokuja, magari yatakapokuja, familia yako itakapokuja, hutajisahau. Hakuna kitu kitakuharibu tena moyo, maana shule uliyopitia umetengenezwa, Mungu akakutia nguvu, sasa amekuinua. Mungu akubariki sana. Mpe Yesu makofi.
Mafundisho haya ya Yesu, shangilia Yesu pamoja. Maana hawakuelewa, ili Mungu akukamilishe. Na wale waliokamilishwa kwa sababu wameelewa, ili neema ya Mungu iwe juu yao, wawe watu wa kutii. Ndipo utaona utajiri wa Mungu ulivyo wa ajabu. Ni wa ajabu. Ndio maana siku moja nikwambie, tulipomaliza kutengenezwa, mke wangu kapata mtoto wa kiume. Mtu mmoja kutoka mikoa ya magharibi anapiga simu anasema, maana nimebarikiwa, nimesikia na mke wangu watu naomba na sisi tutoe sadaka ya kujiunganisha tupate uzao. Hawajapata uzao. Wao wamepata habari kwa mtu mwingine. Alafu kujiunganisha, sisi tunataka mke wangu anunue gari. Gari ya kwake, hiyo ndio sadaka yetu. Wakatuma milioni 6. Milioni 6. Ukoo wetu wote sijawahi kupewa 100,000 bure. Ukoo wetu tangu nimezaliwa. Hata 50,000 bure. Chukua ndugu, nitakusaidia. Hamna. Ukoo wangu sio wa kwako. Wangu hamna. Ukinikopesha 20 nitafuatwa na maneno juu. Lakini leo tumemaliza kipindi huku. Mtu anaguswa huko milioni 6 kabisa. Laki sita baba. Milioni 6 baba. Kaambia mtu kaa mbinguni usije hapa. Kaa usije haraka. Wewe kama hujui kanuni hii utaomba uende mbinguni haraka. Lakini mimi sitaki kwenda haraka. Nataka ubarikiwe, maana una watoto, una wajukuu, una ndugu, ili ufanyike majibu wa mgeuke wa mwabudu Mungu wako aliye hai. Mungu anataka mashuhuda. Kwa siku ya Jumatatu kama utakuwepo, nitaomba. Taweka mikono yangu. Maana ndio somo nitahitimisha siku hii. Kipata nafasi ndio. Lakini Mungu akubariki. Kwani Mungu anapoenda kubariki watu, anawafundisha vitu ambavyo hutakosea. Hautafanyaje? Hutakosea. Hutakosea. Maana unasikia kutoka ndani yako. Na hata kukichelewa unang'ang'ana naye ndani yako. Hakuna kusumbuana na mtu. Lakini kama uthibitishi ndani, unategemea tu mtu, wewe ujitoe kama dhabihu ndani. Saa adui akija kukugeuzia mpira, ukapewa tafsiri mbaya, utaharibikiwa mara 20. Mungu atusaidie. Naomba mwaka huu iwe ni wewe katika njia za baraka zako. Naomba tusimame, tusimame. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu tu. Shukuru Mungu kwa kadri unavyoweza kwa mafundisho haya.
Hiyo njia ipate majibu. Nguvu zozote zilizokushambulia za mikosi, waliokutegea mapando ya usiku, mara wengine wametegewa usiku wa manane, wengine wamepandiwa usiku wa manane, wengine wamenuiziwa majina yao njia panda kuu, wakasema fulani bini fulani hautavuka. Njia zako zilipoanza kuchanua tunazizima. Waliyatenda hayo usiku, ni waovu hao. Bwana anaenda kupita na uweza wake. Ewe roho za mikosi, roho za mikosi, nguvu za mikosi, mikosi iliyosababisha mioyo ya watu kuharibika, iliyosababisha watu kugongana, wakawa na uchungu mioyoni mwao. Ni wewe adui, ni wewe adui. Tangu sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mikosi na balaa, mikosi na balaa, mateso yaliyopita kwenye familia hiyo, mateso yaliyopita kwenye maisha yako, mateso ya muda mrefu, umeshindwa hata kuwaambia watu wengine kwa sababu yamefika mahali pabaya, yamekunyamazisha moyo. Hayo mateso na yaamuru sasa, hizo njia za kishetani na kiamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu iliyokufunga, kila roho ya mateso iliyonenewa kwako, naing'oa sasa, naiamuru sasa, iliyotamka juu ya uzao wako, iliyotamka juu ya kizazi chako, kwa jina la Yesu Kristo, na achilia uwezo wa Bwana upite juu yako na kuharibu zile nira, na haribu hizo nira, na haribu hayo maagano, na haribu hizo njia kwa jina la Yesu. Mapando yaliyopandwa na mapepo, mapando yaliyopandwa na maajenti, mapando yaliyopandwa kwenye uchungu wa moyo wako, kwa jina la Yesu Kristo na yaharibu sasa, hayatastahimili. Nasema hayatastahimili, nasema hayatastahimili kwa jina la Yesu. Umekuwa ni mtu wa mateso, umekuwa mtu ukijiuliza maswali mengi, lakini Bwana anakuondolea hiyo. Bwana anaondoa hiyo